Moja ya wachezaji wapya ambao wanatajwa kwamba tayari deal done, tunasema hivyo au wazungu wanasema hivyo kwamba mambo safi, yani deal limekamilika au jambo limekamilishwa. Anasema hivi, kikosi cha Yanga kina wachezaji wazuri na wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza kuipa mafanikio. Kikosi cha Yanga kina wachezaji wazuri na wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza kuipa mafanikio. Ni mchezaji mpya anayetajwa kuweza kutambulishwa, achana na zile tetesi ambazo zilikuwa zikizungumzwa. Sasa hii sio tetesi tena, mambo yako rasmi kabisa. Yanga wanawachukuliaje? Wanawachukulia poa poa. Watu wana mkataba wa miaka 10 huko wa bilioni za kutosha, wanashindwa kufanya vitu kama hivi ya kuweza kusajili wachezaji wa maana. Sasa uwekezaji pia inabidi uendane na usajili, kwa maana kwamba kama pesa zilizowekezwa ni nyingi, hata kwenye upande wa usajili pia inabidi sasa wajitutumue kuweza kusajili wachezaji wenye hadhi ili kuweza kushindana, kwa sababu vilabu ambavyo tunavitaja pengine vinafanya vizuri na vinavisumbua vilabu vyetu vya hapa nyumbani nchini Tanzania. Mfano kwenye klabu bingwa barani Afrika ni vilabu ambavyo viliamua kuweza kujitoa. Wawekezaji au wamiliki wa hizo timu wamewekeza nguvu kubwa sana kwenye masuala zima hata ya kwenye usajili. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa zaidi sasa hata kwenye ishu ya usajili kama ambavyo taarifa ndio nayo hapa. Karibu sana kwa kusubscribe, ni nyumbani hapo utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea au kitu gani ambacho kimeweza kuweza kutokea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Yanga bwana, sasa hivi ndo watu wanaozungumzwa, yani wamechukua nafasi kubwa sana. Hizo bilioni sio mchezo bwana. Mkataba ambao wameingia kweli, hata upande wa pili inawezekana wakawa wanaona wivu, kwa sababu upande wa pili zilikuwa zikizungumziwa bilioni 20. Sasa watu wamekuja wameweka bilioni zaidi ya hizo, na sasa wanasema kwamba uwekezaji ambao Azam Media wameufanya wangeweza kuweza kuinunua kabisa Simba. Tuachane na hizo story. Yanga mchezaji mpya ambaye amesajiliwa anasubiria tu dirisha la usajili aweze kuweza kufunguliwa ili aweze kuweza kutambulishwa, ila taratibu zote za masuala ya mikataba na mambo mengine yote ya kimsingi ya maslahi vyote vimeshakwisha kuweza kukamilishwa na injinia mwenyewe Hersi Said. Na mchezaji huyo mpya ambaye ameweka wazi kuwa anavutiwa sana na uwezo wa kiungo pia mshambuliaji wa timu hiyo Yacouba Son, na anaamini uwezo wake utaisaidia Yanga zaidi kufikia katika malengo yao msimu mpya mara baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Mchezaji huyo ambaye amesaini mkataba wa miaka 2 kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga ambao alikuwa na kiwango bora kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika akiwa na kikosi cha AS Vita akifunga mabao mawili na kutoa msaada wa mabao, akifunga mabao mawili na akitoa msaada wa mabao matatu na akitupia mabao matano katika assist 6 kwenye ligi kuu ya nchini Kongo. Namzungumzia Shaaban Juma ambaye amenukuliwa, bwana Shaaban Juma, na anasema bwana, kikosi cha Yanga kina wachezaji wazuri na wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza kuipa mafanikio makubwa. Nimekuwa nikiwafuatilia kwa ukaribu kwenye mechi za hivi karibuni. Kikosi cha Yanga kina wachezaji wazuri na wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza kuipa mafanikio makubwa. Nimekuwa nikiwafuatilia kwa ukaribu kwenye mechi za hivi karibuni. Anasema wapo wachezaji ambao navutiwa na aina yao ya uchezaji. Kwa mfano mtu kama Yacouba Son ni moja ya wachezaji wa Yanga ambao ninavutiwa na aina yake ya uchezaji kwa namna ambavyo anacheza anapokuwa yuko na mpira. Pia wachezaji kama Kisinda na Mukoko ni miongoni mwa wachezaji ambao pia navutiwa na aina yao ya uchezaji, namna ambavyo wanacheza. Shabani Juma anasema hivyo, ninaamini kwa umoja wetu tutapambana na kuisaidia timu kuweza kufikia malengo yake kwa msimu ujao.
Ambayo ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa na kuweza kutoa ubingwa. Ndivyo ambavyo Shaaban Juma ameweza kuweza kunukuliwa, na mimi nimeishia hapo kwenye kumnukuu kuhusiana na timu yake mpya, mabingwa wa kihistoria, na azungumzia Yanga, na amejaribu kuweza kuzungumzia na amekitazama kikosi cha Yanga na kuna kitu amekiona kwa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo anaamini kwamba mambo yataenda fresh zaidi au mambo yatakuwa poa zaidi watakapokuwa wameanza msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mambo ya uwekezaji bwana, sasa hivi ndo habari ya mjini, ama wanasema ndo habari ya town. Yanga pamoja na Azam, pongeza kutosha. Yani kila mtu amekuwa anapongeza, hata upande wa pili inawezekana wamepongeza kimya kimya, hawajatoa tu taarifa kwa umma, ila inaonekana kama na wenyewe wamepongeza, kwa sababu pongezi zimekuwa nyingi, ikiwemo pongezi za Engineer Hersi Said pia ambaye amepongeza, anasema pongezi kwa Young Africans na Azam Media Group. Ama hakika thamani ya vilabu hivi imeanza kuonekana kwa mikataba yenye kujenga uimara wa kiuchumi. Anasema mapato haya yatakwenda kupunguza utegemezi wa watu na kuruhusu rasilimali za klabu kutumika kujenga uchumi wake. Ndivyo ambavyo anasema Engineer Hersi Said. Anasema pongezi sana kwa uongozi mzima wa Yanga na ushawishi mkubwa wa Mr. Ghalib katika kufanikisha mkataba huu. Hii hatua moja, anasema hii ni hatua moja kuelekea Yanga mpya iliyo imara zaidi kiuchumi. Watu sasa hivi wanazungumza masuala ya kujenga uchumi wa club. Yanga wameanza kuonyesha mfano kwa mikataba ambayo wanaingia au kwa mikataba ambayo wameshakwisha kuweza kuingia. Na pia nafikiri haya ndo matokeo ya katiba kuweza kubadilishwa kwa baadhi ya vipengele kama ambavyo walivyoweza kuweza kufanya kwenye ule mkutano mkuu walivyoweza kukutana majuma kama mawili hivi yaliyopita. Davido Kalumba, big up kwako. Anasema mwaka huu Yanga itatisha. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Alafu George Methulahe anasema Yanga muwe makini sana kwenye kusajili. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Nadim Hamad anasema kama mimi ni shabiki wa Yanga, naomba viongozi wa Yanga mnatakiwa mfanye usajili wenu kwa siri sana. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, big up sana kwako na wengine wengi tu tutaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Yaandike na mimi nitapitia na kuweza kuwafanyia kazi, na kukumbusha jiunge kwa kusubscribe.